Yeremia 31:13 Biblia inasema, ndipo bikira atafurahi, ndipo bikira atafurahi katika kucheza, na vijana na wazee pamoja, maana nitageuza masikitiko yao kuwa furaha, nami nitawafariji na kuwafurahisha waache huzuni zao. Nitageuza masikitiko yao kuwa furaha, nitawafariji na kuwafurahisha waache huzuni zao. Bwana asifiwe sana. Tunaona Mungu anaweza kugeuza masikitiko kuwa furaha, kugeuza huzuni akaleta faraja. Mungu wa kuleta mageuzi. Kwa hiyo baada ya kujua nimekosea wapi, baada ya kujua nimeanguka wapi, baada ya kujua kwamba nifanye uchaguzi mbaya, ninaondoka kwenye hilo kosa, ninaondoka kukaa kwenye kujilaumu, ninaanza kumtafuta Mungu anaweza kugeuza mazingira. Bwana asifiwe sana. Anaweza kugeuza kivuli cha mauti kikawa asubuhi, alivyosema Amosi. Anaweza kugeuza mchana ukawa giza, giza likawa mchana. Haleluya. Ye Mungu si amegeuza, tulikuwa kwenye giza kaligeuza kumekuwa mchana, si ndio? Baadaye anageuza mchana linakuwa giza, si ndio? Bwana asifiwe. Anasema huyo Mungu mtafute. Na hapa kwenye Yeremia anasema atageuza huzuni kuwa furaha. Bwana asifiwe. Masikitiko yawe nini? Furaha. Anaweza kugeuza. Mtafute Mungu ageuze. Tafute Mungu ageuze. Zaburi ya 30 mstari wa 11 na 12. Nataka nikupe maeneo atakao kusaidia kwenye kutafuta Mungu ili aweze kugeuza. Zaburi 30 11 12. Nataka nikupe maneno ambayo utayasimamia unapotafuta badiliko kwa sababu ya uchaguzi mbaya uliokosea kule nyuma. Zaburi 30 11 12. Zaburi 30 11 12. Biblia inasema, uligeuza matanga yangu kuwa mchezo, ulinivua gunia ukanivika furaha, ili utukufu wangu ukusifu, wala usinyamaze. E Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele, kwa sababu uligeuza matanga yangu ikawa michezo, ulinivua gunia ukanivika nini? Furaha. Kwa Mungu anaweza kugeuza mazingira. Mtafute Mungu anaweza kubadilisha hali. Mtafute Mungu anaweza kugeuza, baada ya kujua ulikosea wapi, baada ya kujua ulifanya uchaguzi gani kwa makosa. Mtu mmoja leo kuniambia, mchungaji, mimi ningejua nisingeolewa na huyu mwanamume. Nifanya makosa kuolewa na huyu mwanamume, ninafanyaje? Nikamwambia yuko Mungu anaweza kubadilisha, yuko Mungu anaweza kugeuza. Amen. Maana siwezi kumwambia adai talaka, si ndio? Tunatafuta Mungu anayegeuza. Mungu anaweza kubadilisha, Mungu anaweza kugeuza, hana kitu kinamshinda. Kama ni mistake nilifanya nikaolewa au nikaoa mahali ambapo sio sawa, mahali ambapo sio sahihi, kwamba nimegundua hii decision ilikuwa mbaya, uchaguzi huu ulikuwa mbovu, lakini leo ninamfuata Mungu, nasema kweli nilikosea, nitumie akili zangu. Maana nakumbuka wakati naanza kufundisha hili somo nilikwambia hivi, kwenye kila chaguzi liko moja ambalo ni mapenzi ya Mungu, kama unakumbuka. Nilisema yako mapenzi tulipokuwa tunaangalia ile Zaburi nani Kumbukumbu 30:19. Nimekuwekea baraka na laana, uzima na mauti. Chagua baraka, chagua uzima. Maana katika vitu kiko kimoja ambacho ni mapenzi ya Mungu, lakini ukachagua vibaya sasa, bila kujua mapenzi ya Mungu ni hiyo mwanamume au ni hiyo mwanamke. Sasa unakula uchungu, unakula matunda ya uchungu, matunda mabaya. Unafanyaje? Ndio hiki ambacho namalizia kukufundisha. Tambua ulikosea wapi, inuka, acha kujilaumu, tafuta Mungu anaweza kugeuza na kubadilisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 30 11 12 anasema, uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha, ili utukufu wangu ukusifu, wala usijamaze. E Bwana Mungu wangu, ninakushukuru milele. Haleluya.
Nehemia 13. Nehemia 13. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nipe dakika 5 tu tumalize. Nehemia 13 mstari mmoja wa 12. Nehemia 13, sorry, mstari wa kwanza na wa pili. Nehemia 13 mstari wa kwanza na wa pili. Kwenye notes yangu nimeandika 12, kumbe ni 1 na 2. Haleluya. Nehemia 13 mstari wa kwanza na wa pili. Nehemia 13 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki wewe ambaye hili neno linakufaa. Biblia inasema hivi: siku hiyo walisoma katika kitabu cha Musa masikioni mwa watu, na ndani yake alionekana maneno haya yameandikwa, ya kwamba Mwamoni na Moabi wasiingie katika kusanyiko la Mungu milele. Mstari wa pili, kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali walimwajiri Balaamu juu yao ili awalani. Lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa nini? Kuwa baraka. Wasomaji wa Biblia bila shaka mnakumbuka, si ndio? Mnaosoma Biblia, kitabu cha Hesabu, wakati Israeli wanaelekea kufika Midian, wakakutana Balaki. Balaki akaogopa, akaona Israeli wamekusanyika, akasema wana nguvu kuliko mimi, akamtafuta Balaamu ili awalani. Lakini Biblia inasema hapa kwamba Mungu aligeuza laana ya Balaamu kwa nini? Hamna sauti. Kwa nini? Kwa Mungu anaweza kugeuza laana. Hata kama ulichagua uchaguzi mbaya ukajikuta umeingia kwenye laana, bado kumbuka ulikosea wapi, ukachagua vibaya, ikasababisha laana kwenye maisha yako au laana kwa watoto wako. Mungu anageweza kugeuza. Kama aligeuza laana ya Balaamu ikawa baraka kwa neno hili, maana anaweza kugeuza laana nyingine yoyote ikawa baraka. Mtafute Mungu yule. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Na jambo la tatu na la mwisho, unafanyaje ninapogundua kwamba ninaishi kwenye machungu, ninakula matunda ya matokeo ya uchaguzi mbaya niliyofanya? Jambo la tatu nafanyaje? La kwanza, nimegundua nilipokosa, nikainuka kwa sababu liko tumaini. La pili, namtafuta Mungu. La tatu ni nini? La tatu, fanya agano na Mungu. Haleluya. Fanya agano na Mungu kwamba utafanya uchaguzi kwa kujitegemea mwenyewe tena, bali utatafuta kujua yaliyo mapenzi ya Mungu. Amen. Kwa fanya agano na Mungu kwamba sitafanya uchaguzi wowote kwenye maisha yangu kwa kutumia akili zangu, kwa kujitegemea, ila nitatafuta kujua yaliyo mapenzi yako ni nini, ndio nichague. Nitakuwa na utulivu, nitatafakari, nitaomba, nijue hatua gani nichukue inayokupendeza wewe. Haleluya. Fanya agano na Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Ezra sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4 tumalize. Ezra 10:3-4. Ezra 10:3-4. Ezra 10:3-4, Biblia inasema, haya basi inuka, inuka. Haya basi inuka na tufanye agano na Mungu wetu, kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana wangu na shauri la hao wanaoitetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati. Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi pamoja nawe. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Haleluya, haleluya. Wana wa Israeli wanamwambia Ezra, wanasema, Bwana Ezra, sikia, kweli tumekosa, tumekosa. Sasa wacha tufanye agano na Mungu, Agano hili kwanza tunawaacha wale tuliowaoa na wale waliowaoa watoto wetu, tunavunja hizo ndoa, lakini tutafuata sheria yako. Anasema tutalifuata shauri la Bwana Mungu wangu na shauri la hao wanaoitetemekea sheria ya Bwana. Maana wanafanya agano la kushika mapenzi ya Mungu, wanafanya agano la kumfuata Mungu. Kwa unapojua umekosea wapi, unamtafuta Mungu, lakini unaweka agano la kufuata nini? Mapenzi ya Mungu. Haleluya. Mmenielewa? Mungu akubariki.